Unaweza ukakwama, ukajikwaa kidogo, ukaanguka, ukaangalia nyuma na mbele kama kuna mtu kaona. Hivi kwa nini mtu mzima ukianguka huwezi kuinuka tu ukaondoka?
Ila huwa ni aibu. Unajiangalia kwanza huku na huku, afu ndo unaenda, ila aibu.
Lazima uangalie huku na huku.
Lazima, yani hata kama
Unajisikia vibaya ukianguka.
hata kama uko kwenye eneo ambalo wakati umeanguka uliona kabisa hakujazungukwa na watu wala nini, ukianguka huwezi kuinuka tu ukaendelea, lazima ugeuke kwanza. Kuna mtu kashuhudia ili anguko.
Nani kakuona?
Kwa sababu kwanza inawezekana ukaanguka kama mzigo. Kuanguka kwa mtoto na mtu mzima ni tofauti. Unaanguka kama kiroba. Ukianguka pale chini unaanza kufikiria jinsi ambavyo maisha wakati mwingine nayo yanakuangusha. Kwa watu wanaweza sielewe, huyu vipi? Kumbe mambo ni mengi jamani. Haya, utu uzima ndo dawa tena. Jamani, karibu sana, ni muda wa jamvi. Jamvi limekwisha tandikwa hapa. Tumesema leo tutakuwa na Madam Rehema Rwegasira. Hii ni kwa mara ya pili. Tuko naye hapa kwenye Jirani. Mara ya kwanza pia tulizungumza kuhusiana na malezi na uliongozana na binti yako akatupa simulizi namna ambavyo alikuwa akishuhudia magomvi ya wazazi wake na namna ambavyo alimbadilisha, lakini mpaka wazazi wamekuja kugundua kwamba mtoto wetu kabadilika na kafika kwenye stage mbaya na athari kaipata kutokana na yale ambao alikuwa anayashuhudia baina yetu. Ilifanyika kazi, lakini walifanikiwa kuweza kumrudisha. Leo tumesema tunarudi pale pale kwenye msingi mzuri ambao unaenda kumjenga mume, mke, huyo kiongozi ambaye tuko naye kwenye nchi, ofisini, yule mtu ambaye tuko naye leo tunamtazama, msingi wake huwa unajengwa kwenye malezi. Lakini tukawa tunaulizana hapa na Umi kwamba umri mdogo wa watoto walionao sasa hivi na mambo ambayo wanayafanya, kiukweli hali ni mbaya, inatisha, na sisi kama wazazi tunajiona kabisa kwamba tuna kazi kubwa sana sasa hivi inapokuja kwenye swala zima la malezi. Yaani malezi yamekuwa sio rahisi. Lakini pia tunaona jinsi ambavyo wanajianika mitandaoni, mambo ambayo wanayafanya. Nilikuwa namsimulia Umi, nimeona video ya binti mdogo kwenye show ya usiku ya msanii wa Singeli. Kasimama jukwani, nikajiuliza huyu mtoto anafanya nini? Baada ya dakika kadhaa akapiga show pale jukwaani.
Alibinuka sarakasi ananiambia.
Mdomo wazi, nikabaki mimi nashangaa.
Nikasema huyu mtoto na panki lake kwanza anabinuka sarakasi hivi.
Mimi kwanza nilijua huyu mtoto anatakiwa kuwa shule. Sasa hizi anafanya nini? Lo, kumbe mzoefu bwana, fundi kabisa. Nikasema sasa hawa, hiki ndo kizazi ambacho tuko nacho sasa hivi, na haya ambayo yanaonekana hapa ndo yale ambayo kama wazazi tunatakiwa tupambane nayo. Sisi unajua tulikuwa na uoga.
Sana sana.
Kipindi ambacho sisi tunakuwa tulikuwa na uoga.
Na ukifikiria mzazi wako anaenda kukufinya mapaja, wazazi wa zamani walikuwa wanafinya mapaja jamani.
Yaani we naku
Alafu bora upigwe kuliko kufinywa.
Unafinywa mpaka unasema huyu mamangu kweli? Mpaka unasema sijui kwa nini nimezaliwa kwenye hii familia.
hujai kumchukia mpaka mzazi.
Unajiuliza hivyo eh?
Unamchukia.
Yaani unasema hivi kwa nini nimezaliwa kwenye hii familia? Mama yule ni anakufinya mapaja huku, anakufinya. Yaani kwanza wewe, hivi nyinyi mnajua wazee wa zamani, wale wazee walikuwa koloni bwana.
Siku hizi nakwambia hawaogopi, hawahitaji ruhusa.
Siku hizi watoto hawaogopi, wana majibu
Yaani kuna muda unasema huyu mtoto anatakiwa kuwa kwao, anatakiwa kupata ruhusa. Unakutana naye mtaani, yuko na kundi la wenzake, ukiangalia tunaona namna ambavyo wamekengeuka, maongezi yao, matendo yao. Unasema huyu ni mtoto ambaye anatakiwa kuwa chini ya uangalizi wa wazazi, anatakiwa kupata ruhusa. Mimi nakumbuka hata marafiki wazazi walikuwa wanatupangia. Kuna rafiki mmoja unaongozana naye, mama yako akimuona tu anakuambia mimi sitaki kukuona naye, sijampenda. Sijui alikuwa anaona nini.
Na unamwacha.
Lakini anakuambia sitaki kukuona umeongozana na huyu rafiki yako, sitaki. Na hapo unakuta mnasoma wote shule, mwenyewe ndo unampenda rafiki yako, besti yako, mnaongozana. Kwa hiyo kulikuwa na hiyo misingi. Lakini sasa hebu tujadili hiki kizazi ambacho tuko nacho sasa. Umi kasema malezi mabaya hayaanzii mtandaoni, yanaanzia
nyumbani kwa wazazi na walezi.
Nyumbani ndo shida kubwa iliko kwa kweli nyumbani, na changamoto ziko nyingi.
Unamsikia vizuri hapo?
Changamoto ziko nyingi na sababu ziko mbalimbali kama mlivyosema hapa kwamba zamani wazazi walikuwa wakali, tulifinywa, tulipigwa, tulipewa adhabu kali.
Hapo sawa. Tulitazama tu saa nyingine na jicho moja mwenyewe tu unanyooka.
Hey, jicho moja tu.
Unajichekesha pale, unaacha unachokifanya
Sasa hivi mtoto ukimwangalia, sasa mama unaniangalia nini?
Eti.
tena mbele ya mgeni.
Kwa hiyo nayo malezi ya zamani pia yalichangia kuleta kizazi ambacho tuko nacho sasa hivi. Sisi ndio tunasema sisi sintalea mtoto wangu kama nilivyolelewa mimi nyumbani. Sintafinya kama nilivyofinywa, sintapiga kama nilivyofinywa.
Hapana.
Kwa hiyo malezi yale yalitutengenezea uoga fulani.
Hofu.
Yaani yalikuwa ni malezi ya hofu. Kwa hiyo afya yalitutengenezea maumivu ambayo haya maumivu hatukutaka sisi tuyapeleke kwa watoto wetu. Sasa na sisi sasa tukazidisha, Hatupigi, hatuonyi, tunaacha mambo yaende kama yalivyo. Mtoto wako unamuogopa hata kumuonya, unaogopa hata kumpiga, unaogopa kumpa adhabu.
Mzazi anamwogopa mtoto.
Mzazi anamwogopa mtoto. Kwa hiyo mtoto na watoto wanajua kusoma saikolojia ya wazazi wao. Akishakuona unamuogopa, yeye ndo anakuwa mzazi kwako.
Kupanda juu ya kichwa.
Wewe ndo unakuwa mtoto, yeye ndo anakuwa wewe sana anakuongoza wewe. Kwa hiyo na wewe unakuwa huwezi kumuona mtoto wako analia, sababu yani tuna watoto kabla ulee mtoto wako, lazima na wewe umelelewa, una mtoto wako ndani huko ambaye alilelewa vizuri, alipendwa, alithaminiwa, alisikilizwa, yani alieleweka. Kama haukueleweka au kupendwa vizuri au kusikilizwa au kuthaminiwa, haujisikii hicho kitu, unakuwa na katoto fulani ndani ambako kanatamani hiyo, kana kiu ya kusikilizwa, kupendwa na kuthaminiwa. Sasa mtoto wako wewe unakuwa ulei mtoto wako uliye naye, unalea, unajilea wewe kupitia mtoto wako. Mtoto wako akiumia na wewe unaumia.
Ndio.
Mtoto wako akipigwa ni kama vile umepigwa wewe. Kwa hiyo unamlinda mtoto wako wa ndani yule ambaye hakupendwa, kuthaminiwa, kueleweka kupitia huyu mtoto wako. Ndio kizazi tulichonacho sasa hivi. Na mara nyingi sasa hivi wazazi wengi tuko busy. Zamani wazazi wetu, mama zetu hawakuwaga busy. Tuko busy kuwatafutia watoto wetu maisha fulani ambayo ukimwangalia unasema wow, mwanangu kavaa vizuri, mwanangu analala chumba kizuri, mwanangu anasoma shule nzuri, mwanangu yuko vizuri, anaishi vizuri, anakula vizuri.
Anasoma shule nzuri.
Wewe zamani haukulaga vizuri, haukwenda shule nzuri, au kuvaa vizuri. Sasa unataka yale maisha kuyabadilisha, yani kama vile una kisasi ambacho unakilipa kupitia mtoto wako.
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa hayo madhara hayo, watoto wetu wamechukua udhaifu wetu, wametupanda kichwani. Hatuwezi kuwalea tena, wao ndio wanaotulea, wao ndio wanaotuongoza. Na sasa hivi sasa wameenda mitandaoni, wamepata na mengine. Kwa hiyo humwambii kitu.
Wamepata platform ya kujiachia na kujichanua.
Humwambii kitu. Wazazi wetu walifanya vizuri, sema walizidisha kidogo ukali, ile walifanya vizuri.
Walikuwa wakoloni bwana.
Na sisi sasa tulichokikosea sisi ni kuondoa maonyo, tukapenda, yani tukawa free.
Ule usasa yani tukaupokea.
Tukawa ukisasa kwamba huwezi kumpiga mtoto, huwezi kumuonya. Mtoto wako anakuwa kama queen fulani hivi ndani ya nyumba, haguswi hiyo mtoto, hata usigeli ukimwachia, mwambie mwanangu hamna kumgusa, hata kama kakosea subiri nije. Sasa wewe mtoto kakosea saa 1 asubuhi mpaka urudi jioni, usigeli sikasahau na kusahau.
Na pia hata zamani unajua ilikuwa huwezi kuruhusiwa kutoka nyumbani kwenu kupanga mpaka umeolewa. Na ukiachika unarudi kwenu.
Unarudi kwenu.
Sasa hivi wangapi wamerudi?
Sasa hivi wangapi wanarudi nyumbani?
Wangapi watoto wadogo wanaenda kupanga? Unakuta kitoto kidogo kinaenda kupanga nyumba.
Kwa hiyo yale malezi ya zamani tumeyaona kama ni ushamba, tumeyatupa nyuma huko.
Kinafanya nini huko?
Tumekuja na ukisasa wetu. Sasa huu ukisasa wetu umetugharimu.
Ndio.
Umetugharimu. Watoto tumewafungulia dunia kati hatujawaandaa.
Okay.
Watoto hawajaandaliwa, yani wanafundishwa na dunia, alafu sisi hatuna mafunzo yetu. Zamani sisi hata kama dunia ikikufundisha, umeshafundishwa na mama yako maadili, umeshafundishwa heshima, kuna vitu umeshafundishwa ambavyo vinakuguide kitu gani ukichukue duniani na kitu gani usikichukue.
Mema.
Na malezi yanatofautiana. Kuna shule ambayo unasema mwanangu alienda kaharibika, au mtaa fulani unasema mwanangu alienda kaharibika, lakini kuna watoto wanakaa kwenye huo mtaa na hawajavuta bangi, hawajawa makahaba, hawajawa wezi, hawajapata mimba.
Hawajapata mimba.
Mtaa huo huo sasa ujiulize, kwa nini unasema mtaa huo ni mbaya, mwanangu anaharibika, mbona watoto wengine hawaharibiki? Kinachomfanya mwanao aharibike ni nini? Ni namna alivyotoka nyumbani. Nyumbani ametoka anajisikiaje? Kama anajisikia dhaifu, anajisikia kutopendwa, kutothaminiwa. Kwa hiyo mtaa unampokea, unamfanya kama wao ndo unampenda, unampa ujasiri kama yeye ni mtu fulani. Ndio maana mtaa ina majina fulani. Wewe mwamba, nakuamini, mtu wangu wa nguvu. Kwa hiyo yeye anaona kule ndo anakubalika, kule ndo anathaminika. Kwa hiyo sasa nyumbani ni sehemu ambayo anajiona mdhaifu, anajiona hafai. Kwa hiyo mtaa unampokea mtoto kulingana na alivyotoka nyumbani. Hakuna mtaa unaoharibu mtoto. Hakuna jamii inayoharibu watoto. Watoto wanaharibika nyumbani. Jamii inaongeza tu ule uharibifu ambao tayari ushatokea nyumbani. Kwa mfano mimi janga lililonikuta kwa mwanangu, ningeweza kusema tu shule ndio imemsababisha awe hivi, sababu zile barua aliniandikia zilitoka shuleni.
Akiwa shule.
Lakini mwanangu aliharibikia nyumbani. Shuleni, shule ilimpokea kulingana na yeye mwenyewe alivyokuwa.
Hali okay.
Kwa hiyo wazazi wengi wanasingizia shuleni, mwanangu kaharibikia shuleni. Mwanao anaenda kumanifest uharibifu aliotoka nao nyumbani shuleni. Sio shuleni wala sio mtaani. Yanayowalinda watoto. Hata akikutana na mazingira ya uharibifu, mtoto wako achague kitu chema. Akikutana na rafiki mharibifu, yeye asiwe mharibifu. Kuna na nyinyi mnajua hapa, tuna marafiki wengine ni wanajiuza, wengine ni makahaba, wengine ni walevi, wengine yani wana mambo ya ajabu, lakini wewe hujawa kahaba, wewe Hujawa mlevi.
Wa tabia mbaya. Mm. Wewe hujamvuta sigara.
Kwa sababu gani? Wewe hujawa mvuta sigara, lakini ulikaa na rafiki yako ndiye anavuta sigara, au tumesoma kwenye mabweni, wengine wanatoroka kwenye madisco, wanavaa nguo za ovyo, wanafanya mambo ya ajabu, lakini kuna wengine watoto wasoma nao hawafanyi hayo mambo.
Mm. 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 Mm.
Kwa nini walikuwa hawafanyi?
Mm.
Namna ya malezi walikuwa wamewekwa nyumbani, msingi uliojengwa nyumbani ulikuwa unawalinda mpaka shuleni, hawawezi kufanya mambo ya uharibifu. Na inawezekana wengine wakafanya, lakini sio kwa kitambo kirefu. Anaweza akafanya baadaye akakumbuka akarudi, lakini yule ambaye ndani ni mtupu sio rahisi kurudi, akipotea amepotea. Kwa mfano watoto wa kike ambao wanasema au wanaonekana kwenye, unaonaga hata mimi mtoto wa kike miaka 16, 15, 18 unawakuta barabarani au kwenye vigodoro, sijui kwenye mizikiziki, unawakuta wako na wanaume tena wengine wanaowazidi umri, unawakuta yani wako kwenye mambo ya ngono wanashiriki. Mtoto wa kike yeyote ambaye alikuzwa na baba yake na mama yake na akapendwa vizuri na baba yake, akathaminiwa, akasikilizwa, sio rahisi kuingia kwenye mahusiano akiwa mdogo. Sio rahisi. Na mtoto mdogo kuanzia miaka, mtoto wa kike kuanzia miaka 14, 15, 20, hakuna mtoto anayefurahia ngono kwa huo umri. Nyie wenyewe mnajua, ni wanawake wenzangu, hakuna mtoto eti ufanye, kumbuka ufanye sex miaka 15, 16 ufurahie, sema nilifurahia. Sio kweli. Ni kwamba wanatoa miili yao ili wapate tension kwa wanaume. Kwa hiyo miili yao inakuwa kama vile sadaka ya kupata ile upendo, ule ukaribu, ule kujisikia na kuna mtu anayempenda, anayemkubali. Kwa hiyo miili yao inakuwa ndio sadaka yao. Ndio maana wababa ni walinzi wakubwa sana wa watoto wa kike. Kama baba yupo nyumbani anampenda mtoto wake wa kike, anamthamini na anamkubali na anampa mahitaji yake madogo madogo anayoyataka, mtoto wa kike si rahisi sana kuingia kwenye mahusiano akiwa mdogo.
Okay.
Sio rahisi kabisa. Watoto wengi ambao wamelelewa na baba zao, ambao wanakubalika na baba zao, wanapendwa na baba zao, watoto wa kike, wewe watafute. Ni mara chache sana kuingia kwenye mahusiano wakiwa wadogo. Ila wale ambao baba zao wako nyumbani, baba zao hawapo, ndo mara nyingi hata ukifanya research, watoto wanaobeba mimba ni wale watoto ambao baba zao hawapo kwenye maisha yao. Baba akiwa wadogo, miaka 15, mara nyingi ni mtoto yuko baba yake hayupo kabisa.
Sasa dunia tulionayo sasa hivi tunajua ndiyo utandawazi, hatuwezi kufananisha kipindi cha nyuma ambacho sisi tunakizungumzia na maisha yalivyo sasa hivi. Lakini pamoja na huo utandawazi na mambo kubadilika, ni kwa namna gani tunaweza tukarudisha misingi bora ya malezi na kuweza kukinusuru hiki kizazi, tukajenga kizazi bora kama vile ambavyo sisi tunajivunia. Yaani kuna wakati unajitazama unasema, jamani, mama yangu au wazazi wangu walifanya malezi mazuri sana kwangu, kutokana na picha ambazo unaziona kwa watu wengine.
Fanya kazi.
Tunafanyaje, Madam Rehema?
Yaani mimi huwa nasema mara zote kilichotufikisha hapa ni sehemu ya maumivu ambayo tulitoka nayo huko nyuma.
Ndio.
Mzazi akiwa amepona maumivu yake, sababu kuna wakati mwingine hata wanawake hatukai nyumbani tunaenda kupambana. Wakati mwingine sio kama una maono ya kupambana, ni una maumivu, ulimuona mama yako alinyanyasika kwa sababu pengine baba yako alimnyanyasa kwa sababu yeye alikuwa hajasoma, hana uwezo nini. Sasa hivi tumesoma, tunataka kutoka nyumbani tufanye majukumu, tupate nafsi, tuwe na pesa. Wakati mwingine ndiyo hela tuitafute na hatuwezi kurudi kwenye ulimwengu ule ambao walikuwepo wazazi wetu zamani. Hela tuitafute, lakini tutenge na muda wa kuwafundisha watoto wetu maadili. Lakini utawafundishaje maadili watoto wako? Lazima wewe mwenyewe jeraha lako liwe limepona. Usiwe na jeraha, sababu ukiwa na majeraha hakuna namna utalea vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ukishapona jeraha lako unaweza kumuongoza mtoto wako vizuri. Unaweza kumfundisha maadili, unaweza kumfundisha kujiheshimu, kujipenda, kujikubali. Mtoto wako akishajiheshimu, akishajipenda, akishajikubali, ana uwezo wa kuishi kwenye huu ulimwengu ulioharibika vizuri bila kuharibika.
Ndio.
Lakini kama ajipendi, ajikubali, ajiamini, huu ulimwengu utammeza. Kwa hiyo ukishakuwa mzazi ambao yani lazima hata kama tukiwa busy kiasi gani, sasa wa mama, hata tukiwa busy kiasi gani, tutenge muda na watoto wetu. Dakika 20 za kwako ni kubwa sana kukaa na mtoto wako.
Kuzungumza naye.
Watoto wanapenda uongee nayo, eka simu chini, eka laptop chini, mwangalie usoni.
Mpe muda wako. Mpe attention yako.
Mpe attention, yani ule uwepo wa mzazi. Watoto hawahitaji wazazi wakamilifu, wanahitaji wazazi wanaopatikana, yani upatikane, mzazi uwepo, umsikilize, umuelewe, sikiza hata changamoto zake anazokutana nazo shuleni, mtaani, mtie moyo. Yani kutana na moyo wake, kutana na mtoto wako na moyo wake. Mzazi kutana na moyo wa mtoto sio kitu kinachukua siku nzima, dakika zako 20 tu.
Ukiamua kuzitumia kila siku unaongea na mtoto wako, unamuasa mtoto wako, unamuelekeza. Huu ulimwengu hatuna ulimwengu mwingine, ni huu ulimwengu tuliokuwa nao. Ukimwekea mambo bayana, kwa mwanangu, njia nzuri ni hii, njia ni mbaya. Ukiipita ina madhara 1 2 3, lakini ukipita hapa una faida 1 2 3. Unamwekea wazi tu, wewe maisha haya ni ya kwako, chagua. Mimi sikupangii cha kuchagua, ila nakuonyesha njia iliyo salama na isiyo salama, sababu wazazi tumetangulia kwenye maisha ya watoto kuwaonyesha njia.
Chagua mwenyewe.
Ndio maana ya kuwa mzazi, sababu wewe ni mwenyeji hapa duniani, mtoto ni mgeni.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ndio kumuonyesha njia kwamba njia hii sio, njia hii ndio.
Haswa?
Ehe, wewe mzazi. Ndio maana ya wenyeji. Wenyeji ukiwakuta mahali unawauliza, jamani, hapa mambo yanaendaga endaga vipi? Na mtoto ndivyo hivyo hivyo unamueleza, bana, njia hii ina madhara, sababu umeshaipita, wewe umeshaipita hiyo njia.
Maana yake ni kwamba wewe usipomwelekeza na kumpa taarifa sahihi ataenda kukutana nazo mtaani, zozote zile atazibeba.
Ehe. Sasa atakutana nazo mtaani na hatochuja, sababu hana kichujio.
Yes.
Kichujio ni wewe ambaye ungejenga msingi, msingi wako ndio ungekuwa chujio.
Kabisa.
Sasa kama hana chujio, dunia ndio anachukua chochote huku duniani. Lakini chujio lako wewe lingemfanya mtoto achague kwamba hiki mama yangu alishaga niambia kina madhara 1 2 3.
Kabisa.
Sasa kama hakuna, sasa ndio watoto tulionao sasa hivi wengi ni watupu, ndani hamna kitu. Na wazazi mara nyingi tunakuja kushtuka baada ya kuona watoto wetu wameanza kufanya kuwa na tabia mbaya, wameanza kuwa watukutu. Na huo umri wa kuanza kuwa watukutu mara nyingi unaanza miaka 12 na kuendelea. Na huyo miaka 12 na kuendelea sio wakati wa kulea. Huu ni wakati wa kuguide mtoto. Sasa wazazi ndio wanaanza kulea hapa. Ndio hapa tunapokusana na watoto. Mtoto tuna muda mfupi sana wa kulea sisi wazazi. Ni kuanzia 0 mpaka miaka 12 tu. Hapa ndo najenga msingi. Ukichelewa hapa imekwisha, umeisha.
Sasa kwa wale ambao kweli wamechelewa kwa sababu ya ubize, wakati mwingine kutokuwa makini, mtu anachukulia tu vitu poa poa, mtoto anamwachia mfanyakazi nyumbani, dada pale, msaidizi, anaamini vitu vyote mtoto atavipata shuleni.
Dada.
Sasa mtoto amekuwa ana miaka zaidi ya 12 na anaona kabisa maadili yake yamekuwa mabovu, mtoto kakengeuka, anatamani sasa kurudi kwenye nafasi yake kama mzazi na kuweza kutoa yale mafunzo. Inawezekana kumrekebisha huyu mtoto, huyu samaki huyu ambaye ameshakauka?
Sasa inategemea. Kwa kweli kama mtoto anakuonaje? Sasa hii inategemea mtoto anakuonaje wewe mama. Yaani kama mama ulikuwa unazingua, mama ukumpa muda, mtoto anahitaji muda kwa wakati ambao yuko chini ya miaka 12. Anahitaji, anamwamini sana mzazi wake, anahitaji sana ukaribu na mzazi wake, anahitaji sana kusikia kutoka kwa mzazi wake. Lakini huu muda ukishapita, ulimwengu unachukua nguvu sana. We mama unakuwa, wazazi wanakuwa, sauti yao inakuwa haina nguvu sana kwa mtoto. Marafiki wanakuwa na nguvu, ulimwengu unakuwa na nguvu dhidi ya mtoto wako kuliko wewe mzazi.
Uko sahihi kabisa.
Ndio maana ugomvi mwingi wa watoto unatokea kwanza miaka 12, watoto na wazazi. Miaka 12 na kuendelea. Sio chini huko.
Kabisa.
Chini huko mtoto anakuamini sana wewe mzazi.
Na kukusikiliza na kukufuata.
Anakukubali vibaya mno, anakusikiliza. Lakini ukizingua kuanzia chini ya miaka 12 kwenda chini, mzazi, mtoto akiona mamangu anazingua, mamangu anielewagi, mamangu anipendi, mamangu anisikilizi.
Jembe lake.
Sasa akianza kuzingua huko miaka 12 na kuendelea, wewe huwezi kumrudisha sababu yeye wewe hakuamini na anajua wewe umpendi. Kwa hapo ndo wanahitajika wengine sasa, ni wachungaji, ni mashehe, ni labda ni makansela, ndo upeleke mtoto wako huko wakusaidie. Lakini wewe hakuelewi mtoto wako.
Hapo sasa ni changamoto.
Ni changamoto. Na wazazi wengi hawajui kama pengine, yani mzazi anafikiri ana muda wa kulea maisha yote. Hatuna muda wa kulea maisha yote. Ikishafika miaka 12 kuendelea, umeisha. Mtoto atachukua kile alivyotafsiri maisha kuanzia 0 mpaka miaka 12, ndo ataamua sasa. Yaani awe mtukutu sana asikuelewe, au apange mipango ya kuondoka nyumbani, apange mipango hata ya kuacha shule, akuzingue, yani akulipize kisasi huku ya yale uliyozingua huku chini huku.
Hehe. Ndo pale. Yeah.
Kwa hiyo wazazi lazima tujue tuna muda mfupi sana wa kulea kuanzia 0 mpaka 12. Uwe makini sana, hakikisha unapata muda na mtoto wako, hakikisha unaongea na mtoto wako, hakikisha unampa sikio mtoto wako kuliko mdomo. Mpe sikio sana, msikilize. Watoto wana mambo mengi sana ya kuongea, na watoto wana vitu vingi sana vya kuongea na wazazi wao, lakini hawana muda. Wazazi hawana muda wa kuwasikiliza, hawana muda wa kuwaelewa. Kazi sasa hivi tuna kazi ya kunani tu ya kutunza, sio kulea. Maana kulea kunahitaji uwepo.
Matunzo ndo yale umelipa ada, si umenunua madaftari, mahitaji muhimu.
Matunzo, umelipa ada, umemnunulia nguo, madaftari, umempa chakula, umempa malazi, yani matunzo. Lakini malezi yanakuhitaji hisia zako, akili zako, uwepo wako.
Madam Rehema Rwegasira, umezungumzia na kusisitiza mzazi kuwa na muda na mtoto, hasa kumsikiliza walau kwa dakika 20 tu na kuzungumza naye. Ni mazungumzo gani muhimu ambayo mzazi anatakiwa kukaa na kuzungumza na mtoto? Kwa sababu kuna mzazi ambaye anasikiliza sasa hivi anasema tunaambiwa tukae tuzungumze na mtoto, kwa mimi nikikaa nazungumza naye nini?
Zungumza naye nini? Na wengi wanajiuliza hivyo. Yaani wewe hutaki kuanzisha mazungumzo. Wewe unatakiwa utrige tu mazungumzo kutoka kwake.
Okay.
Yaani mtoto umsikilize. Ukishamsikiliza ujue ana nini kichwani, anawaza nini, afu wewe unamshauri kupitia kile anachokiwaza yeye.
Okay.
Sio kuna wazazi wengine anaanza, "Hey, wewe hii dunia utaharibikiwa." Hujamsikiza. Watoto wana taarifa nyingi kuliko wazazi.
Kabisa.
Kwa hiyo wewe unatakiwa umsikize, ujue taarifa zake anazo ngapi, anaelewaje, amefikia wapi. Ukishasikiza hata kama ni ujinga, yani wewe sikiza wote, afu anza kupangua ujinga. Tafuta namna ya kupangua huo ujinga wake vizuri, na usionyeshe kama unaukataa au unamkemea. Nenda kwa hekima kubwa sana, sababu ukimkemea sana atakuficha vitu vingine. Kwa mfano labda unaweza kuwa na binti amefika miaka 13, 14 au 15 huko, anakuambia mimi na boyfriend.
Da?
Mama, mimi na boyfriend. Inabidi hata kama tabasamu ni la kinafiki. Sema wow, kumbe una boyfriend, yukoje? Unasoma naye? Hey. Sasa ukishapata hiyo taarifa ndo unaanza sasa kuingiza ile hekima yako kwamba katika huu umri uliokuwa nao mwanangu, kuwa na boyfriend sio kitu kibaya, sio kizuri. Ila kuna mambo 1, 2, 3, kuna madhara, unajua kuna madhara haya na haya. Hehe. Kwa sababu mtoto hata ukimkaripia kama ameshaamua kuwa na boyfriend katika huo umri, ukali wako hautasaidia.
Na nadhani kwenye kuzungumza ndo pale utawajua pia marafiki ambao huwa anaongozana nao, kwa sababu mtoto akishakuwa huru kuzungumza na mzazi, wakati mwingine katika simulizi anaweza hata akaa anasimulia, unajua yule rafiki yangu mama yule Eric yule, hey, ananiambia nyumbani kwao yeye hafanyi kabisa kazi tena, akipewa kazi anategea.
Anaongozana nao Atakwambia
Mimi mtoto wangu aliwahi kuniambia hivyo, hey, anasema yeye akipewa kazi anaondoka nyumbani, anakimbia, anadanganya, anaenda kwa hiyo yani unaona kabisa kwamba okay, kumbe huyu anajiongozana na mtoto wa namna hii.
Anatege.
Mwenzake anapofanya na yeye ndo anajifunza, anaona kwamba kumbe maisha anatakiwa kuwa hivi. Kama mwenzangu anapewa vyombo haoshi anakimbia, kumbe na mimi sitakiwi kukaa nyumbani nikaosha vyombo.
Umeona?
Kweli?
Yaani kuna watoto wana maswali magumu, wazazi ndio maana nasema kupona majeraha ni kitu kizuri sana. Ukipona majeraha unakuwa neutral, unaweza kusikiza chochote. Mimi mwanangu aliwahi kuja, huyu nilikuja naye siku ile hapo. Baada ya kupona sasa akaja akapata boyfriend. Akapata boyfriend kaenda enda naye, baadaye boyfriend akawa anataka wakutane kimapenzi.
Hapo chacha.
Akazunguka naye, naona akajibu majibu yote, akaishiwa majibu.
Alikuwa anamkwepa.
Ikabidi anijie. Maana boyfriend alikuwa anapangua majibu yake yote.
Umeona sasa?
Boyfriend anapambana.
Boyfriend anapambania jambo.
Boyfriend, mbona boyfriend?
Akanijia mama. Hivi eti kuna nini kufanya mapenzi ni vibaya?
Hatari sana. Ukasema haya shida imetoka wapi?
Neno zito. Maana kalitamka zima zima.
Zima zima.
Sasa ndio vizuri.
Mimi nikamwambia sio vibaya wala sio vizuri. Kaa tuongee, kwani imekuwaje?
Tuko katikati.
Kaambia, oh, yule boyfriend niliyokuambia ameniambia nataka tufanye mapenzi. Nikamwambia mwanangu, wewe ndio unayetaka au yeye ndio anataka? Akaambia yeye ndio anayetaka, mimi hata sitaki. Sasa kwa nini uwe kafara kwa ajili ya mtu mwingine? Wewe subiri mpaka utakapotaka wewe. Hey, si ukisikia unataka wewe, wewe ndio uniambie. Kama leo mama mimi nataka mimi. Ndio niambie, lakini sio yeye anataka, sababu anataka ni wengi. Sio huyo peke yake. Wewe kila atakayekuwa anataka wewe utakuwa unampa. Akasema, mama hapa nimeelewa.
Sasa niambie ni watoto wangapi ana uwezo wa kwenda kumwambia mzazi wake jambo kama hilo?
Wana huo ujasiri.
Na mzazi pia akamuelewa.
Na mzazi pia, na ni wazazi wangapi mtoto wako anaweza akaja akakushirikisha jambo kama hilo, ukamsikiliza kwa utulivu na ukatumia busara ya kuzungumza naye kwa namna ya kumfundisha, kumwelekeza, lakini pia kumfanya asikose uhuru wa kurudi na kukushirikisha tena.
Akamuelewa. Wakurudi kuongea, umeona? Na
Maanake kuna mwingine anasema wewe ngoje, umesemaje?
Kwanza atamaliza hata dakika 5. Atamaliza. Mbona ni kesi ya ukoo?
nani shangazi.
Ataitiwa kaka zake, ataitiwa dada zake, ataitiwa shangazi, babake akija jioni.
Shangazi.
Yaani huyo mtoto atakuwa ni victim.
Dada we ambaye hawezi kurudi kuja kukuambia kitu chochote.
Yani
Hawezi. Na ndio unashangaa unakuja unakuta na mimba miezi 8.
Sasa
ndio hivyo sasa.
Sio, umenielewa?
Anaenda kujaribu aone kuna nini, si umemkataza? Sasa nataka aende akajaribu aone kwa nini kanikataza.
Na jambo kikatazwa bwana ndo linatia hamasa.
Na mtoto ukimkataza kitu anasema a a, kwa nini ananikataza?
Ataenda kujaribu.
Kwa nini?
Kuna nini?
Nataka niende nikaone. Anarudi na mimba hiyo.
Alafu sasa sio wewe unayozungumza naye peke yake. Ana marafiki shuleni ambao nao wameshafanya hayo, unayosema umemzuia kwamba umeshapata mimba, utapata mimba, wenzako wameshafanya na mimba hawajapata.
Na vitu YouTube pia anaona. Na kwamba hivi YouTube wanaona kwenye magrupu hayo ya WhatsApp, siku hizi kuna magrupu mengi.
Anapata. Na wasichana wengi ambao bado ni wadogo wanahitaji sana sikio la mama yao kusikia mambo magumu na kuwaelekeza. Au ambao wako chini ya miaka 20.
Ona.
Wengi sana wana maswali lakini hawana pa kuuliza. Wengi wana maswali mpaka kuhusiana na siku zao zile siku zetu. Wana maswali, wengine hawaelewi mimba unapata wakati gani, hajui kuhesabu, yani haelewi.
Mtu hajui kuhesabu.
Kwa hiyo wazazi hawapo kwenye maisha ya watoto kuwaelekeza. Yani kuna unyanyasaji mwingine ambao ni huu mtoto kumnyanyasa, kuto kumfundisha. Atakapokuwa amekuwa mtu mzima, aimili vipi hisia zake, aishije? Yani mfundishe, mpe experience kwamba unawezaje kuvuka kwenye hichi kipindi. Wengine wanaangukia kwenye kupata mimba, lakini wasingezipata kama wangepata maarifa. Wengi hawana maarifa. Wengi dada zao, mama zao hawana ujasiri wa kuwaeleza. Mtoto amevunja ungo na mama anaona kabisa mabadiliko, mtoto kashakuwa, lakini haongei naye chochote. Na wazazi wanaogopa sana kuongea na watoto wao, sijui kwa sababu gani. Kwa hiyo kwa kweli changamoto ni kubwa, na wamama sasa hivi tumekuwa busy busy busy. Ila mimi kila siku nasema tutakuja kuambulia mabua, kwa sababu thamani ya mwanamke ipo katika kuona watoto wake wamechanua vizuri na wanaishi vizuri, sio kuwa na mapesa mengi, japokuwa kuwa na sio vibaya, kuwa na makampuni.
Ni kweli.
Baadaye hivi vinakuwa havina maana kama watoto wako hawako vizuri. Kama watoto wameharibika, wamekuwa mateja, wamekuwa mashoga, wamekuwa manini, wewe baadaye una makampuni, una mahela benki, lakini unaona watoto wako wameharibikiwa, hamna maana.
Maana maana.
Kwa hiyo tupunguze kidogo ubize, turudi nyumbani tuongee na watoto wetu. Kama mimi nasemaga maneno magumu wakati mwingine, kama una muda wa kulea, achana na mambo ya kuzaa. Achana nayo kabisa, uende mbinguni.
Sisitiza hapo.
Yaani kama una muda wa kulea, achana na mambo ya usizae kabisa mtoto kabisa duniani, ili uende mbinguni kwa amani.
Acha kuzaa ili uende mbinguni.
Usizae mtoto kama una muda naye, kama utampenda, kama utamthamini, kama hutakuwa, yani kama hautakuwa kwenye maisha yake. Na hapa sio wengine wa mama tu, hata wa baba.
Yes, au ndo wenyewe.
Hey, wa baba ndo hawapo kabisa kwenye maisha ya watoto. Baba, kama una muda wa kulea, hivi kuna sehemu ambayo unaweza ukaenda ukachoma sindano afu ukawa uzalishi. Usizalishe mtoto wa mtu.
Kama unajua huwezi kumuoa, una mpango naye.
Usimzalishe. Kama huwezi kulea watoto, una mpango naye, usimzalishe mtoto wa mtu. Na dada, usitegeshe mimba kwa mwanamume ambaye hayuko tayari.
Yes.
Usitegeshe, naona usitegeshe kabisa. Kabisa. Yani ukileta mtoto duniani, hakikisha una uwezo wa kuwa naye, kumlea, kumsaidia akue, afike kwenye maisha yake, na yeye ajitegemee, na yeye aje kuwa mama bora, aje kuwa baba bora. Sasa hivi tuna watoto wana visasi, wana hasira kwa sababu wazazi wao waliwaumiza, hawakuwepo kwenye maisha yao. Kwa hiyo ndio hivyo kwa kweli.
Ameongea kwa uchungu sana.
Yani sana, sababu unaumia, sababu watoto wengi nakutana nao wanaumia, wanatamani jamani nizae wangapi sasa, ningekuwa na jumba kubwa niwakusanye, niwaweke.
Maneno ni waweke.
Mimi niwe mama yao basi, hata kiasi kila siku niamka asubuhi nikumbatie mmoja baada ya mwingine. Watoto wanaumia sana kukosa wazazi. Wanaumia mno, mno kukosa malezi.
Na kukosa malezi. Maanake saa nyingine wazazi wapo lakini hapati kile ambacho alitakiwa kukipata kutoka kwa mzazi wake.
Yes.
Unajua bora ujue kabisa kwamba mzazi hayupo.
Yani mtoto anakuona mzazi uko busy muda wote, hauna muda, hauna.
Unajua nini Rema? Kuna ile mtu anasema kwamba mimi kwa sababu sina wazazi pengine ndo maana nimekosa maarifa haya haya na haya.
Yes.
Kuna ile mtu anajua wazazi wapo lakini kile ambacho natakiwa kukipata sikipati.
Sikipati.
Ile ndo mbaya na inauma zaidi.
Ile na hiyo kuna siku nimewahi kuambia wazazi. Yaani na niliongea na wababa sasa. Yaani hakuna kitu kinamuumiza mtoto. Unakuta babake anajua babangu yuko Mikocheni sehemu fulani, au anafanya kazi sehemu fulani, lakini amjali, amsikii, wala amsomeshi, wala aje hata kumuona, wala hana mpango naye kabisa. Mimi nasemaga bora kaburi la mtoto aliyefiwa na baba yake kuliko huyo.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Kuliko baba ambaye hupo alafu ujali, hupo alafu umuone mtoto. Watoto hawataki vitu vingi. Wewe nenda tena ndizi, mpe ndizi moja tu.
Kabisa, vitu vidogo tu.
Mbebe mtoto, yani muangalie, msikilize, nenda shuleni kule, muangalie umerudi mwanangu vizuri, yani vitu ambavyo havina hata gharama. Vitu vidogo sana watoto wanataka, hata hawahitaji gharama kubwa. Sema mwingine anasingiza, oh, sina uwezo. Hamna, kama una uwezo peleka utu.
Mpelekee mwanao utu tu. Mtoto atajua babangu hakuwa anaweza, lakini alikuwa ananipenda. Alikuwa ananisikiliza, alikuwa ananijali. Lakini haupo kwenye maisha ya mtoto. Ni bora kaburi. Mtoto akienda kwenye kaburi ile anasema babangu alifariki, sina cha kulaumu.
Ni kweli.
Lakini upo, afu mtoto wako umjali. Kwa kweli ni mbaya, inaumiza sana watoto. Watoto wanaumia sana. Afadhali wasikie umekufa kuliko kiwepo.
Umemaliza vizuri kabisa, Madam Rehema. Kwa mtu ambaye anahitaji ushauri wa masuala ya malezi ama kufuatilia kwenye peji zako kwenye mitandao, unatumia jina gani?
Na jina langu kote Rehema Rwegasira, Instagram, Facebook, wapi kote Rehema Rwegasira, ukisearch utanikuta pale.
Hivyo hivyo.
Ukitaka kama kuja ofisini tuko Kinondoni. Kinondoni maeneo ya mahakamani. Kwa mbele kidogo hapo, na kitu cheki unatupata.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.